Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa, lakini pia habari mbalimbali kuhusiana na burudani. Siku ya leo na habari nzito sana ikimuhusu msanii ama mchekeshaji wa Bongo Movie. Hapa nikimzungumzia Clam Vevo. Kuna habari kubwa sana ambayo imeweza kutokeza juu yake. Na ukizungumzia Clam Vevo amekuwa ni mtu ambaye akizungumziwa sana na mtu ambaye amekuwa amejizolea umaarufu mkubwa sana kupitia na series zake ambazo waga anatoa huko mjini YouTube, lakini pia zimeweza kufanya vizuri mpaka mtaani. Kwa hiyo kuna mambo makubwa sana yameweza kuibuka ambayo mimi na wewe tulikuwa tuyafahamu. Ungana nami mpaka mwisho wa video hii utapata kujua mambo mengi sana ambayo ulikuwa uyafahamu. Lakini kikubwa ni kukumbushe tu kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na pia alama ya kengele ama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia kule Instagram tunapatikana kama Fety Media. Ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma. Insta tunapatikana kama Fety Media. Twitter tunapatikana kama Fety Media. Yani ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma. Kama nilivyokuambia siku ya leo na habari nzito sana kuhusiana na Clam. Mambo vipi kaka?
Ah, poa kabisa bro.
Kwema.
Kwema kabisa kama kawa.
Clam Vevo unamzungumziaje mtu anapokuambia Clam Vevo?
Ya, Clam Vevo mimi namzungumzia cha kwanza ilikuwa kama jirani yangu.
Yeah.
Ya, tulikuwa tunakaa wote pale na shooting zake na streaks zake za TikTok za nimezishuhudia na nimemuona, ila kwa sasa hivi Clam kawa ni mtu mkubwa sana, kila mtandao sasa hivi unamzungumzia yeye kama Clam. So sisi tunamuomba katika series zake kama hivyo anavyotoa.
Yeah.
Ya, in short ni mtu mkubwa sasa hivi, kajitahidi sana kwa kiasi kikubwa. Na sitaendelea kumwangalia na kumsupport. Mimi kama jirani yangu nitamsupport kwa vitu vingi sana. Kama unavyojua. Ya, Tanzania bila kupambana huwezi ukatoka.
Okay, kwanza kabisa tuliona amejizolea umaarufu mkubwa, japokuwa alikuwa ni maarufu, lakini kuna baadhi ya vitu ameweza kujizolea katika ile tamthilia ya Big Boss. Ile imepokelewa kwa ukubwa, unajua ukubwa zaidi. Kwa namna moja ama nyingine Clam anastahili kupata tuzo ya mchekeshaji bora kwa wewe ambao unavyoona.
Ya, kwa mimi ninavyoona kutokana na Clam alivyokuwa na hustle na life lake pale nyumbani. Ya, ni in short yani tuseme hivi, kajizolea maarufu mkubwa sana kwa filamu yake ya Big Boss. So tunategemea ya Clam anastahili tuzo kwa sababu ni mtu ambaye kaaso kidogo.
Yaani sasa kwa upande wa tuzo labda anastahili kuchukua.
So yani ni mtu ambaye kaaso, tumeshuhudia sana TikTok zake alizokuwa akiposti nini tumeangalia, lakini sasa hivi kawa ni mtu mkubwa ambaye anajizoelea viewers, followers wengi, kwa anapata vitu vingi sana Clam. Mimi namsupport kwa hilo, awe mchekeshaji bora apate, anabidi kupata tuzo ya mwaka.
Kuna baadhi ya watu wakasema huyu Clam amekuja kuziba pengo la Kanumba. Unaizungumziaje?
Ah, sio kweli, mimi sitakuamini. Kwa sababu ukimzungumzia Kanumba unazungumzia msanii ambaye mkubwa sana, tofauti na Clam. Clam bado age yake bado, lakini Kanumba ni msanii mkubwa sana, tuseme hivyo.
Lakini anakaribia karibia. Kama anaanza kukaribia karibia.
Yeah, sasa hivi sema Clam ni mtu ambaye amejichoveka katika vitu vingi sana.
Kwa mfano umewekewa hapa Clam, uchague kati ya Clam na Joti, yupi mchekeshaji wako bora?
Ah, kwa Joti ba mimi naona Clam anajua.
Kwa saizi au kwa kipindi chote?
Kwa kipindi chote Clam anajua.
Lakini Joti naye ni wa moto mzee.
Ya, sikatai Joti ni wa moto, ila sijamuelewa Joti, labda sijui kwa upande mwingine, ila mimi Joti ni mtu ambaye sijamuelewa in short. Clam nimemuelewa kwa sababu vitu vyake anavyofanya na mara nyingi sana nilikuwa namshuhudia, nimeona mpaka sasa hivi anafanyikiwa, anatoka, nimeona.
Na Snake Boy unazungumziaje?
Ya, Snake Boy yani kaja na tamthilia moja kali sana. Mimi Snake Boy naikubali. Ya, nategemea muendelezo wa tamthilia nyingi sana ambazo atatoa Clam. Yani in short Clam, Snake Boy na Big Boss.
Lakini tunaweza kuona kuna baadhi ya watu ambao wanashoot nao na wenyewe ni wakali kama yule mganga yule nani Mwakatobe. Unajua zile Clam ukiwekewa hapo Clam na Mwakatobe, mchague mchekeshaji wako bora kabisa hapo utasema nani?
Ya, kwa mimi bwana Clam ni Clam tu.
Lakini Clam unamkubali wewe jamaa.
Ya. Kwa mimi ni Clam tu kwa sababu ni mtu ambaye nimemshuhudia, tukiachana na Mwakatobe. Mwakatobe mimi sijamuona, nimemuona tu kwa tamthilia baadhi baadhi chache chache. Lakini Clam ni mtu ambaye nimeishi naye mtaani, nimeona sura yake, nimeona vitu vingi kwake alifanya mpaka sasa hivi katoka kafanikiwa kimaisha.
Na kwa sababu ni jirani yako mzee.
Amna, sio kwa sababu ni jirani. Ya, hata kama ukizungumzia ujirani, ni mtu ambaye nilikuwa naona, ya mtu kwao, kwao ni kwao.
Mtu kwao.
Ni mtu ambaye nilikuwa nashuhudia.
Unashuhudia.
Ya, nilikuwa nashuhudia.
Kwa hiyo Mwakatobe sijamweka sana katika pati yangu, ila Clam ni mtu ambaye nimemshuhudia mpaka sasa hivi amefanikiwa na mafanikio yake nayaona. Ni mtu ambaye sasa hivi kawa mkubwa, watu wanamzungumzia sana mtandaoni. Na tamthilia zake tunategemea miendelezo ya tamthilia nyingi sana ambazo atatoa Clam. Tunategemea. Na mimi namuomba akiwa kama rafiki yangu, mwanangu.
Unamshauri aendelee kuwa na crew ile ile au abadilishe watu?
Yeah. Siwezi nikamshauri abadilishe sababu hujui anacheza nao vipi. Mimi naomba tu aendelee na crew yake ile ile kwa sababu ndio crew ambayo na yeye kama yeye anaimanage, anaiweza, anakuwa na confidence akiwa na crew yake. Kwa hiyo aendelee tu na crew ile ile.
Mfano labda unajua sasa hivi kuna wasanii waga wanaigiza. Kwa mfano labda Clam, umekutana na Clam, utamshauri amshawishi msanii gani labda aigize naye?
Ya, mimi kama mimi nikutana na Clam, sijaona msanii wa kucheza naye. Yeye kama yeye sijaona. Mimi nimeona tu ni crew yake ile ile ambayo atamjeshi naye.
Msanii wa kuimba. Msanii wa Bongo Flava. Maana kina Lukamba kina nani?
Bongo Flava, mziki ni mziki.
Kwa hiyo unamshauri asilete msanii hata mmoja.
Aachie ni mambo ya mziki ni ya mziki na mambo ya tamthilia ni ya tamthilia. Aachane na watu wa mziki.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Hapo asante bro.
Okay, mtazamaji wa Fety Media, nikukumbusha tu kusubscribe hapo chini. Utabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na pia alama ya kengele ya notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi. Lakini dondosha comment zako hapo chini kwa kama wewe kweli ni mdau wa Bongo Movie, una lipi juu ya Clam? Unaona ni msanii ambaye anakuwa anafanya vizuri sana kwa kipindi hiki. Dondosha comment zako hapo chini, lakini usisite kutazama video hii mpaka mwisho, utapata kujua mambo mengi sana.
Subiri mzee waje wengine.